Tumaini ndugu yangu unaendelea vizuri kabisa, Mungu anazidi kukutunza. Mbele yako ni mimi Faraja Gasto ambaye nakuletea kipindi hiki cha Maarifa Time. Leo napenda kuangazia swala la ukatili. Nataka tulitazame katika mtazamo wa neno la Mungu, yani Biblia. Kama ambavyo tumekuwa tukishuhudia ama kusikia kukiripotiwa matukio mbalimbali ya watu kufanyiwa ukatili, wanaume, wanawake, watoto kufanyiwa vitendo mbalimbali vya ukatili, ikiwemo ubakaji, mauaji na kadhalika. Vyombo vya habari vimekuwa vikiripoti kwamba vyanzo vya ukatili ni imani potofu au imani za kishirikina au wivu wa kimapenzi na kadhalika. Lakini nataka tulitazame swala la ukatili kwa mtazamo wa neno la Mungu. Sasa nataka tuone jambo katika kitabu cha Zaburi, Zaburi sura ile ya 74 ule mstari wa 20. Biblia inasema, ulitafakari agano, maana mahali penye giza katika nchi pamejaa makao ya ukatili. Sasa nataka tuone B ya hili fungu, tukiachana na hiyo A yake ya ulitafakari agano, nataka tuangalie hiki kipengele cha B. Maana mahali penye giza katika nchi pamejaa makao ya ukatili. Biblia inataka tufahamu nini? Biblia inataka tufahamu kwamba chanzo cha ukatili si mtu binafsi kwamba ameamua kufanya. Chanzo cha ukatili ni ufalme mzima wa giza. Kwa hiyo matukio yote ya ukatili yanayosikika au kuonekana katika dunia hii, nyuma yake yana mkono wa Ibilisi. Ndio maana Biblia inasema mahali penye giza katika nchi pamejaa makao ya ukatili. Kwa mahali popote ambapo ufalme wa giza unatawala, jambo mojawapo litakalotokea ni kutokea kwa vitendo vya ukatili. Kumbuka, ukatili ni tendo lisilo la kiutu, na kama ni tendo lisilo la kiutu, maana yake anayelitenda ndani yake anakuwa amekosa huruma. Kwa hiyo ni matendo yanayotokana na utendaji kazi wa ufalme wa giza. Ndio maana Biblia inaripoti mahali penye giza lazima kutakuwepo na ukatili. Kwa hiyo kama ufalme wa giza utaendelea kushikilia maisha ya watu, utaendelea kushikilia maeneo, swala la ukatili ukweli ni kwamba haliepukiki. Sasa nini tufanye ili kukabiliana na matukio ya ukatili? Jambo la msingi kwanza ni kuwapa watu elimu, hususan elimu ya Mungu. Watu wamjue Mungu, hofu ya Mungu ikae ndani yao, na hofu ya Mungu ikikaa ndani yao, wakimjua Mungu, matukio ya ukatili itakuwa historia. Lakini kama watu watakataa kuwa na Mungu, watakataa kumjua Mungu, shetani lazima atawatumia kufanya vitendo vya ukatili, kwa sababu ndani yao utu haumo, ndani yao huruma haipo. Kwa hiyo lazima tu watatenda.
Muhimu sana kama kuna watumishi wa Mungu mnanitazama sasa, tuwekeze nguvu sana katika kuhubiri Injili, watu waokoke, watu wamjue Mungu, hofu ya Mungu ikae ndani yao. Tutatengeneza jamii ambayo ni salama, jamii isiyo na vitendo vya ukatili. Maana kama chanzo kimojawapo cha vitendo vya ukatili ni imani za kishirikina, watu wanaweza wakaacha imani za kishirikina endapo watamwamini Mungu, endapo watamjua Yesu. Kwa ni muhimu sana kwa watumishi wa Mungu wenzangu, tuwekeze nguvu katika kuhubiri Injili, watu watoke gizani waje katika nuru. Na tukifanya hivyo, hiyo ni mbinu ya msingi sana katika kukabiliana na swala zima la ukatili. Na mbinu ya ziada ni kuwaelimisha watu, watu wapate elimu, kwa sababu elimu ni mwanga. Elimu inaleta mwanga katika ufahamu. Watu wakipata elimu, giza likaondoka kwenye fahamu zao, itakuwa ni rahisi sana kukabiliana na vitendo vya ukatili. Na nikwambie hivi, sheria za nchi sio mbaya, sheria za nchi ni nzuri kabisa, lakini sheria za nchi hazitoshi kukabili matendo ya ukatili. Na ndio maana sheria zipo, lakini bado vitendo vya ukatili vinafanyika. Kwa hiyo kitu ambacho kinasababisha watu wafanye hayo matendo ni ufalme wa giza, na sheria hazitoshi tu kukabiliana na matendo ya ukatili. Ni muhimu sana watu wamjue Mungu. Watu wakimjua Mungu, vitendo vya ukatili itakuwa historia. Hofu ya Mungu ikijaa ndani ya watu, vitendo vya ukatili itakuwa historia. Ni kweli ni muhimu kuzingatia sheria, ni muhimu kutunga sheria, lakini ukweli ni kwamba sheria hazitoshi kukabili ukatili. Lazima watu wa Mungu, watumishi wa Mungu, tujikite katika kutoa elimu, hususan elimu ya Mungu, watu wamjue Mungu. Mungu akubariki sana. Naamini Mungu atakusaidia kufanya jitihada za kuwahubiri watu Injili, watu wapate neno la Mungu, nia zao zigeuzwe, ufahamu utiwe nuru, ndipo tutakuwa na jamii salama. Mungu akubariki. Amina.